Lakini nilikuahidi kwamba sitoruhusu watu waliowaua wazazi wako wakufikie.
Kuna nini?
Ingia ndani.
Kwa nini?
Ingia ndani sasa hivi. Kwa nini unaniangalia hivyo?
Mke wangu, nakuangalia hivi kwa sababu nimeishi nawe kwa miaka mingi sana, lakini bado sijakujua.
Kitimbu,
Wala usijali, maana sina muda kukuuliza tena wewe ni nani,
kwa nini?
kwa sababu hata nikikuuliza ninajua hutoniambia.
Lakini mimi nimekuwa nikijaribu kukulinda.
Kwa hiyo unanilinda kwa kunificha ukweli, sio?
Kuna ukweli ukiujua maisha yako hubadilika.
Labda maisha yangu tayari naona yameshabadilika. Wanda, mke wangu, naomba nikwambie kitu usichokijua, japokuwa kimekutokea mwenyewe. Jana usiku nimekuona mkononi mwako ukiwa unatoka mwanga mkali, na leo umetoka usiku kama huu. Maana yake sasa nilichokiamini kuhusu wewe kinaonekana kama ni uongo.
Sikuwahi kukudanganya jinsi nilivyokupenda, na hilo ndilo jambo pekee ambalo halijawahi kuwa siri.
Wanda, na kama siku moja nitagundua kwamba hata hilo unalosema ni uongo,
Basi nitakuruhusu ukae mbali na mimi,
na kama sitataka,
basi utabaki
kwa hiyo nibaki bila kujua ukweli.
mpaka muda utakapofika.
Kuna watu wanajua kuhusu wewe. Mzidole anajua, Jagwa anajua, na wewe unajua kuhusu Dolin na Melissa. Melissa naye anamtaka Dolin. Sasa niambie, mimi hapa mumeo nasimama wapi katika kila kitu?
Wewe upo upande wangu.
Hapana, nakupinga, huo sio ukweli.
Kwa nini?
Kwa sababu kama ningekuwa upande wako mke wangu, ungekuwa unaniambia kila kitu.
Mume wangu, kuna wakati mtu inabidi kuchagua kati ya ukweli au kuishi.
Kwa hiyo katika hicho unachokisemea, haya, wewe unachagua nini?
Nachagua kukuweka hai.
Umeniacha nyumbani bila kuniambia unaenda wapi.
Asma,
Sitaki uniambie kwamba unaenda kwenye mambo yako yale yale.
sina muda wa kuyazungumza kwa sasa.
Yaani hutaki kuzungumza na mke wako, si ndio? Ha? Jagwa. Hivi unajua miaka yote hii ambayo nimeishi na wewe nimekuwa nikikuona unatoka kila siku usiku. Na hata ukirudi unakuwa ni mtu mwenye mawazo. Kila nikijaribu kukuuliza unaniambia tu hakuna kitu.
Ni kwa sababu hakuna kitu.
Hakuna kitu, eh? Jagwa.
Mimi ni mke wako, sio mtu tu wa mtaani ambaye unaweza kujibu kwa maneno mawili na ukaondoka.
Najua ya.
Haujui.
Asma,
Najua kuhusu Wanda.
unajua nini?
Najua kwamba Wanda sio mwanamke wa kawaida. Usinishangae. Nimeishi nawe kwa miaka mingi sana, na nimeona ni jinsi gani unavyobadilika kila ninapotajwa jina lake.
Wewe umesikia wapi?
Sijahitaji kusikia kwa mtu, nimeona mwenyewe kwa macho yangu.
Asma, tafadhali nakuomba sana, usijihusishe na haya mambo.
Mume wangu, hilo ndio jambo ambalo umekuwa ukiniambia kila siku kwenye maisha yangu.
Nakwambia hivi kwa sababu nahitaji kukulinda.
Kila mtu anatumia neno hilo.
Linatumika kwa sababu ni kweli.
Basi niambie ukweli. Jagwa, Doreen ni nani? Nilikuona ukizungumza na Wanda jana, japo sikujua ni nini mlichokuwa mkizungumzia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikuwa unatusikiliza mazungumzo yangu mimi na Wanda?
Nilikuwa nakutafuta. Jagwa, niambie Doreen ni nani?
Doreen ni mtoto.
Nalijua hilo, ila nakuuliza ni nani kwa maana ya kwamba nataka kujua ni nini ambacho kinaendelea juu yake.
Kama unahitaji kujua hilo, acha nikujuze. Doreen ni mtoto ambaye watu wengi sana wanamtafuta.
Kwa nini? Naona usika vipi kwenye hilo? Jagwa, kama unataka niendelee kuwa mke wako, tafadhali naomba uniambie kila kitu. Niambie ukweli wote unaojua.
Asma, mke wangu kipenzi, ukweli wa Doreen unaweza ukaleta watu wengi katika maisha yetu.
Mume wangu, watu tayari wameshafika. Jana usiku nilimuona mtu akizunguka karibu na nyumba.
Hebu niambie, ulimuona nani?
Sikumjua.
Alikuwa nani?
Ni mwanaume. Alikuwa amevalia nguo nyekundu.
Bila shaka huyo atakuwa ni Lemenga.
Wewe unamjua?
Labda tu nikwambie ukweli, huyu mtu hakupaswa kurudi.
Nionyeshe. Lemenga
Amefika
alikuwa wapi?
karibu na damu unayoitafuta.
Doreen?
Ndiyo,
Ina maana watu wengi wanamtafuta.
kila mmoja na sababu yake.
Lemenga anataka nini?
Anataka kuzuia kile ambacho tayari kimeanza.
Kwa hiyo sasa nina wapinzani wawili,
Wapinzani wako ni wengi kuliko unavyofikiria.
basi nitafanya wote wapigane.
Vipi, umeongea na Wanda?
Ndiyo.
Alikwambia nini?
Ameniambia wazazi wangu walikufa. Ulikuwa unawajua?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua
Lakini Doreen,
isipokuwa mimi.
lakini hata hivyo tulikuwa tunajaribu kukulinda wewe na hatukufanya kama vile Ni kitu cha ajabu. Sisi tulikuwa tunajaribu kuweza kukulinda na hakuna kitu kingine kibaya.
Hivi mtaacha lini kutumia hilo neno? Kila mtu anasema ananilinda, lakini hakuna anayeniambia kwa nini watu wananiwinda.
Lakini hii yote ni kwa sababu wewe endapo ikatokea ukajua kila kitu.
Nini?
Kwa sababu unaweza ukaanza kumtafuta mtu ambaye hakutakiwa kupatikana kwa sasa.
Nani? Wazazi wangu?
Doreen, nisikilize mdogo wangu. Wazazi wako wewe walishakufa kitambo sana.
Basi nani mwingine?
Kuna watu ambao walikuwa ni sehemu ya wazazi wako na walikuwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo endapo wewe ukawajua, inaweza ikawa na madhara kwako.
Mmoja wao ni Wanda au? Na Jagwa?
Alafu huyo Jagwa sio mtu wa kumsikiliza sana wala kufatana naye,
Hivi kwa nini kila nikitaja jina la Jagwa kila mtu ananyamaza?
kwa sababu wewe haujui yeye anachokijua.
Na wewe unakijua?
Lakini Doreen, Doreen.
Mume wangu, umeongea na Wanda?
Ndiyo.
Umemweleza kuhusu Lemenga?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu sijui kama amekuja kwa lengo la kusaidia ama kuharibu.
Lakini ulisema hakupaswa kurudi.
Ni kweli hakupaswa kurudi, kwa sababu mara ya mwisho alipoonekana watu walikufa sana.
Kwa hiyo sasa hivi amerudi kwa ajili ya Doreen.
Kiukweli mpaka sasa sijui.
Jagwa, kwani unaogopa nini? Au unataka kuniambia unamwogopa Lemenga?
Tafadhali mke wangu kipenzi, usiliite jina lake kwa sauti,
Kwa nini sasa?
kwa sababu kuna majina ya watu wengine yakisikika, mtu akilisikia anaweza akajua labda umeanza kumfuatilia.
Jamani, haya ni mambo gani sasa?
Asma, mke wangu kipenzi, nataka nikuombe kitu. Naomba uende nyumbani kwa muda.
Hapana. Kwa nini?
Asma,
Jagwa, mimi ni mke wako.
natambua kwamba wewe ni mke wangu, tena mimi nakupenda sana kuliko kitu chochote, na ndio maana nataka uondoke hapa.
Mimi sitaki kuondoka. Mume wangu, umeishi maisha ya kuamini kwamba utanilinda kwa kunificha ukweli, lakini kwa sasa hivi nimeshaingia tayari kwenye hii siri.
Asma kipenzi changu, bado hujachelewa, unaweza ukatoka kwenye hizi hisia.
Na wewe vipi? Unaweza kutoka? Nilijua Mimi sitaki kuondoka hapa.
Kwa muda wa miaka 15 nimekusubiria sasa.
Hujachelewa.